Repetandaraba ripotorobokoria shandarabakoriabosaka ribo shandarabako. Omba kama vile hauna siku nyingine ya kuomba. Omba kama vile hauna siku nyingine ya kuomba. Omba kama vile hauna siku nyingine ya kuomba. Tumia hii nafasi. Wewe ni mwenye haki. Mwambie Mungu mambo yako. Yale yaliyokwama penyeza hapo hapo. Yale yaliyokwama penyeza hapo hapo. Penyeza hapo hapo. Penyeza hapo hapo. Penyeza hapo hapo. Rikandarabosaka rekendarabakoriabosaka. Omba kama hakuna siku nyingine. Omba kama hakuna siku nyingine. Omba kama hakuna muda mwingine utapata nafasi ya kuomba. Omba kama hakuna siku nyingine tena. Ribosandarabakoriabosaka ripatandarabakoriabosaka raboshandarabakoriabosaka. Kumbuka leo ni tunaanza nusu ya pili ya mwaka, nusu ya pili ya mwaka. Mwambie Mungu vitu ambavyo bado havijatokea, bado havijatokea, bado havijatokea, bado havijatokea. Mwambie Mungu vitu unataka vitokee kwenye hii nusu ya pili ya mwaka. Arikandarabosaka. Msomeshe Mungu, agiza hayo maombi yaende. Sema na Bwana jioni ya leo, sema na Bwana, sema na Bwana, mtu wa Mungu, usikate tamaa, usikate tamaa. Yaliyoshindikana miezi 6 iliyopita, semesha Bwana leo. Rikandarabosa repetandarabakoria ikandarabakoria bosaka. Yes, tunamalizia nusu ya mwaka, tuko mwezi wa 6. Rikandarabosaka. Yes, akata kwenye moyo wako unajua yapi umefanikiwa, yapi hujaona matokeo. Ni saa yako sasa. Mungu anakusikia. Ni saa yako sasa, ni saa yako sasa. Rikandarabakoriabosaka. Adui zako wasipate nguvu ya kukucheka, adui zako wasipate nguvu ya kuchekelea. Ribosandarabako karabosaka sandarabokoriabosaika ribobo sandarabosa reketandarabakoria bosaka rikandarabakoria bosaka rebosaka torobosha. Yes, kandorobokoria bosaka yeketarabako. Mungu akujalie neema ya kuachilia. Mungu akujalie neema ya kuachilia. Haijalishi umeumizwa na wangapi, haijalishi umeumizwa na kina nani. Yesa katarabosa. Mungu aachilie juu yako neema ya kuachilia, neema ya kusamehe. Mungu aachilie juu yako upako wa kusamehe, neema ya kusamehe, ili usonge hatua nyingine, ili upige hatua nyingine. Yes. Karabosaka rikandarabosaka. Inawezekana kuna watu uliwategemea, inawezekana kuna watu uliwatumainia, lakini wamekuacha. Ujue wamekuachaje. Rebosaka karabosaka. Bwana akujaze nguvu kwa upya. Bwana akupe nguvu ya kusimama mwenyewe. Bwana akupe nguvu ya kusimama kwa miguu yako pasipo wao. Hata kama walijua utasimama, hata kama walijua hautaenda, hata kama walijua hautapiga hatua. Ikandarabosaka. Nakwambia jioni ya leo, masaa haya, neema ya Mungu itakuvusha, neema ya Mungu itakuvusha, neema ya Bwana itakuvusha. Hauhitaji kukata tamaa, utaenda hatua nyingine zaidi, utaenda hatua nyingine zaidi. Bwana atakuvusha, Bwana atakuvusha. Waliokukatia tamaa hawatategemea, wakiona hatua zako, wakiona hatua zako.
Zako, wakiona hatua zako. Ribo sandarabakoriabosaka. Kama uko hapa, kimbia hapa mbele, nataka tuombe ili neema ya Mungu irudi tena kwako. Inawezekana kuna mahali kuna jambo ulitegemea, alafu ghafla hujui itakuwaje, hauelewi mwendelezo wake. Nataka tuombe neema ya Mungu ikusaidie. Nataka tuombe neema ya Mungu ikusaidie. Ile ahadi ambayo Mungu aliona wale watu wakiweka isife ndani yako. Kimbia hapa mbele tuombe dakika chache. Kama uko kimbia tuombe ili Mungu akusaidie kukuvusha pale mahali ambapo palikuwa panatakiwa kusaidiwa nao watu, lakini hujui itakuwaje. Neema ya Mungu na nguvu ya Mungu ikusaidie. Rikandarabosaka. Na wengine wamegeuka ghafla, hawakusaidii tena. Wamegeuka ghafla, huelewi tena. Wamegeuka, hujui kitakachotokea, hujui kitakachoendelea. Huenda shetani amewatorosha watu wako, huenda shetani ameondoa muujiza wako, kwa sababu anajua utakachokipata kutokana na huo muujiza. Rikandarabosaka. Rikandarabosaka sha. Kandarabosaka. Jesus. Riko karabosaka sando. Riko kakatanda ribosa. Rekenda rabakoria bosiki. Lekanda rabokoria bosaka. Replakate. Rekenda rabokoria bosaka. Lekenda rabakokotoria basa. Ikanda rabakoria bosia. Rekenda rabokote. Shenderabaka. Lekenda rabokoria bosaika. Ribosaka shana. Rebosanda rababa. Rikanda rabosaka shana. Kanda rabosaka. Jesus. Riko karabosaka sando. Riko kakatanda ribosa. Rekenda rabakoria bosiki. Lekanda rabokoria bosaka. Replakate. Rekenda rabokoria bosaka. Lekenda rabakokotoria basa. Ikanda rabakoria bosia. Rekenda rabokote. Shenderabaka. Lekenda rabokoria bosaika. Ribosaka shana. Rebosanda rababa. Linda rabosa. Sheketata. Riakanda rabosa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ria sakata. Rebosanda rabako. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akurejeshe matumaini yaliyopotea. Bwana arejeshe matumaini yaliyopotea. Bwana arejeshe matumaini yaliyopotea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo, lolote lililoibiwa juu yako, matumaini yaliyopotea, matumaini yaliyoibiwa, ile nguvu ya adui imeiba kitu ndani yako. Wako watu wamepotezwa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu ikarudishe tena. Neema ya Mungu ikarudishe tena ule baraka mkosi ulioko juu yako, uende ukakuachilie jioni ya leo, uende ukakuachilie sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya tumaini lililopotea liende likachipuke tena, liende likachipuke tena. Mapepo na majini yaliyokuibia neema, yaliyokuibia kibali, yaliyokuibia upako na nguvu, viende vikarejee, viende vikarejee tena, viende vikarejee tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabosa kasha rika rebosa tarabosaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, narejesha kila kilichoibiwa, narejesha kila kilichochukuliwa, matumaini yaliyopotea, Iliyoibiwa, neema iliyoibiwa na mapepo na majini, toka, achia sasa, toka, achia sasa, toka, achia sasa kwa jina la Yesu. Karabosaka shamba reke karabosaka, kwa jina la Yesu Kristo, achia leo neema iliyopotea, neema iliyoibiwa, neema iliyoibiwa kwa jina la Yesu. Narejesha sasa, narejesha sasa roho ya kukataliwa, roho ya kudhulumiwa, matumaini yaliyopotea, matumaini yaliyopotea, ninarejesha sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yaende akarudi, yaende akarudi, yaende akarudi, yaende akarudi, yaende akarudi, yaende akarudi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana yoyote iliyokaa ndani imeweka malaana, imeweka mikosi, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Reke ribosaka, mapepo, mapepo, amka kaa, amka kaa kwa jina la Yesu. Mlichoiba, mlichonyang'anya kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Toka, achia, toka, achia. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Kila aina nguvu ya giza iliyokaa juu ya mwili, toka, achia, toka, achia, toka, achia sasa. Lolote lililoibiwa, lolote lililoibiwa kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichonyang'anywa, kila kilichonyang'anywa, natamka sasa kwa jina la Yesu. Natamka saa hii, sasa hivi, mizimu, mizimu, achia sasa, achia sasa, mwachie udada, toka, achia, toka, achia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kuzimu, mwachie udada, mwachie udada, mwachie udada, mwachie udada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka sasa, fire in the name of Jesus. Ninamvua kwenye hayo mateka, namvua kwenye hayo mateka, namvua kwenye hayo mateka, namvua kwenye hayo mateka kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoibiwa, chochote kimeibiwa kwa jina la Yesu, toka. Wewe uliyeiba, na mnyang'anya sasa, na kunyang'anya, na rejesha alichodhulumiwa, na rejesha alichodhulumiwa kwa jina la Yesu. Rika karabosaka rebosanda rikatarobosa, kwa jina la Yesu ninanyang'anya sasa mateka aliyowekwa, mateka aliyowekwa, mateka aliyowekwa, mateka aliyowekwa, mateka aliyowekwa, na yadai kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Na yadai sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kusikilizwa naiachilia sasa, naiachilia sasa. Narejesha nguvu ya kinywa chake akasikilizwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, lolote limeibiwa, lolote limechukuliwa, mapepo mlioiba, kuzimu mlioiba, mwachie sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, lolote adui amelibeba, kwa jina la Yesu, achia, achia sasa. Roho ya kuzimu, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Achia sasa, sasa hivi, kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Pepo kuzimu, mwachie leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Fire!
Nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Bwana akamwambia Yeremia, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo.
Haleluya! Piga tena makofi kwa ajili ya Bwana. Yes, unaweza ukaketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa. Jambo la kwanza ambalo laana inafanya, inakutoa kwenye nafasi. Laana inakutoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Wakati tumesoma ile habari ya Wagalatia 3:13 na 14, Biblia inaposema Yesu alifanyika laana ili sisi tusiwe laana, maana yake nini? Alikuwa anaturejesha kwenye nafasi ile ambayo shetani kupitia laana ametutoa. Angalia, ukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, wakati Adam amekosea, ardhi ilipolaaniwa, si tu kwamba ardhi ilishia kulaaniwa, hapana. Adam na Hawa waliondolewa kwenye bustani. Kitendo cha kuondolewa kwenye bustani maana yake walinyang'anywa ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amewapa. Mungu yule yule aliyewapa, Mungu yule yule akawanyang'anya ile nafasi, kwa sababu tayari wao hawajalaaniwa, ila wako kwenye mazingira ya laana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Nisikilize. Unaweza ukaingia kwenye ndoa yenye laana. Wewe hujalaaniwa, ila ndoa ulioingia imelaaniwa. Kama ndoa ulioingia imelaaniwa, nini? Kuna nafasi wewe ambaye umeingia kwenye ndoa iliyolaaniwa unapoteza. Unapoteza nafasi gani? Waangalie leo watu wangapi kabla hajaolewa shangwe anaimba, anafanya huduma, anafanya biashara, anasoma, kila kitu kinaenda. Ghafla anaingia kwenye ndoa, yeye anafurahia kuingia kwenye ndoa, vile vitu vyote alivyokuwa anafanya vinapotea, vinakufa. Kwa nini vinakufa? Kaingia kwenye ndoa yenye laana. Yeye hajalaaniwa, ila ile ndoa ina nini? Ina laana. Ndoa ina laana gani? Huyu anayemuoa Na kutengeneza laana. Yakitengeneza laana, yeye anaingia sasa, nimewin, nimempata kwangu, mimi ndo nimeshinda, sawa, lakini nini kinatokea? Hamna chochote kinachoendelea. Biashara zinafeli, maisha yanafeli, huduma inafeli, uchumi unafeli, hamna anachoendelea. Nini? Ile nafasi alikuwa nayo imenyang'anywa, imepotea, kaingia kwenye eneo lenye laana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watumishi wa Mungu? Nini? Kupoteza nafasi. Wewe ulikuwa una biashara zako zinaenda vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Siku ulipookoka bado mambo yalikuendelea kwenda vizuri, lakini ulipokuja kanisani tukakushawishi anza kuimba kwaya. Siku umeanza kuimba kwaya, vitu vyote vinaanza kupotea, vita inanyanyuka, ugomvi unaingia, tabu inaingia, kila kitu kinakufa. Maana yake nini? Baraka zilikuwepo, ile kwaya ina laana. Umeingia mahali penye laana, kwa ile nafasi ambayo Mungu alikupa ananyang'anya. Sio, mnanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukinyang'anywa hiyo nafasi, msingi wako ambao ulikuwa umetengenezwa hapo, umekalishwa hapo, ghafla unaanza kuyumba. Biashara zako zitayumba, hali ya umaskini inakujia, mateso yanatokea tena, mahangaiko yanatokea tena, majawabu hayapatikani, shida zinaanza kuinuka tena. Nini? Kuna mahali umeingia, chanzo cha laana kimeingia, ghafla mateso yanapatikana, nuru inapotea, uchangamfu unapotea. Shida ni nini? Laana iliyokaa hapo. Wewe kama wewe haujalaaniwa, lakini mahali ulipokaa pamelaaniwa, nafasi inapotea. Bwana asifiwe. Haleluya. Mmetulia vizuri. Ngoja dawa ingie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi ya laana ya kwanza inakutoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Brasa, uliona mambo yanaenda vizuri, siku ulipooa mambo yameanza kwenda kombo. Shida nini? Umebeba binti ambaye ana laana tayari, kalaaniwa. Wewe ukimwona binti mzuri, beautiful, ana umbo, ana sura, namba 8, cheupe dawa, black beauty, sijui kaenda karudi, vyote umempa, lakini huyu mtu ana laana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo nikueleze ukweli, alichounganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha, haikusaidii. Hapo alichounganisha Mungu haikusaidii. Hapo ni ishu ya laana ndio iliyokaa. Mama yake alizarau watu kwao, kuna watu waliwafanyia fitina, kuna watu waliwafanyia hila, ndio akaja akakaa yeye. Saa hiyo ameingia kwenye ndoa. Kijana unajitahidi kupambana mchana na usiku. Biashara ile ile ilikuwa inasukuma maisha, mambo yale yale yalikuwa yanaenda, kila kitu kwa unafanya kinaonekana, lakini umeingia kwenye ndoa, hamna kinachowezekana, hamna kinachoendelea, hamna kinachoenda. Nini? Kila kitu kimekufa. Nimemsikia Joel juzi anahubiri Dar es Salaam akasema, nunua kijiko hata siku moja. Kijiko ulicho nacho ni kile ulichopewa zawadi wakati wa send off. Mashuka ulionayo ndio yale yale unalalia wakati wa harusi. Hujawahi nunua tena, hauna sufuria mpya, sahani za mwaka 47, hamna hatua umepiga, hamna lolote unaenda. Kabla hujaingia kwenye ndoa ulikuwa unaweza kununua mambo yako, unanunua vitu vyako. Umeingia kwenye hilo eneo, hamna hiyo nguvu tena, umepigwa. Suti ulionayo ndo ile ile ya harusi na send off. Zawadi yenyewe kununuaga wewe. Vikombe ulivyonavyo vya udongo ni ile dinner set kamati walileta. Yaani wewe mwanzaje, unajua mimi zamani, unajua mimi zamani. Sio issue ya zamani my dear. Laana imechukua nafasi mahali.
Imezuia huwezi kutembea, imezuia huwezi kutoka. Na kuombea kwa jina la Bwana jioni ya leo, ile kazi ya msalaba ikaonekane kwenye maisha yako. Laana uliyowekewa, laana uliyoingia, haijalishi imeingia ingiaje, Bwana akakutoe kwenye hiyo laana ili uweze kunyanyuka wewe na watoto wako na uzao wako, uweze kutembea, uweze kwenda, nafasi iliyoibiwa ikarejeshwe. Pamoja, nafasi iliyoibiwa ikafanyaje? Ikarejeshwe. Lazima urejeshewe. Sema lazima nirejeshewe lolote lililoibiwa, lolote lililoondoka kwa sababu ya laana, ninalirejesha kwa jina la Yesu. Maidia wako watu wamelaaniwa, na akishalaaniwa hataki kukaa peke yake na yako kalaana. Anaanza kutafuta mtu wa kwenda naye, anakuja anajifanya kuwa rafiki yako, anaanza kuwa shosti yako, anakuwa best yako. Yani shangwe, wewe unaimbaga vizuri, naomba tukae pamoja, nifundishe nami kuimba. Bila ananyonya vitu vyako kila wakati, ananyonya kitu chako kila kitu. Nini? Yeye ana na maombi yako kijiko cha chai hayo hayaendi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndiyo maana sema ukiona Mungu amekupa neema kwa mtumishi wa Mungu, sio kila mtu unaongozana naye kwenye huduma. Bwana asifiwe. Sio kila mtu unaongozana naye wapi? Kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watu wa Mungu eh? Kuna mazingira unaweza ukaongozana na mtu ambaye amelaaniwa, anakufilisi, anabeba vitu vyako. Wewe unaona kama ni mpendwa, lakini ana laana. Ile laana inakutoa kwenye nafasi. Ikikutoa kwenye nafasi, kuna watu wanazoea kukuona mahali fulani, mtumishi wa Mungu, wanakuja hawakuoni. Shida nini? Hauonekani kwa sababu umetoka kwenye nafasi. Ndio maana Mungu anamuuliza Kaini, uko wapi? Sio kwamba Mungu hamuoni. Kaini ametoka kwenye nafasi. Adam katoka kwenye nafasi. Habili ametolewa kwenye nafasi na Kaini. Mungu anamtafuta Habili amuone, anamuuliza Kaini. Sio kwamba Mungu alikuwa ajui Habili kafa, alikuwa anajua. Nini? Hamuoni kwenye nafasi. Inawezekana una struggle hapa my friend, kumbe kuna watu wameshachukua nafasi yako wamekutoa. Kuna mahali ulienda ukajiingiza pap, ukakaa pale. Wewe unasherehekea, wewe unashangilia, unaona ni jambo la heri, ndio linakutoa kwenye nafasi. Haleluya. Napata na kapepsi kabaridi kabisa. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie kitu. Sio kila harusi unatakiwa enda. Nyingine achana nazo. Sio kila harusi ushone sare, zingine anachana nazo. Kwa sababu inaweza ikakutoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Bwana asifiwe. Na neno vizuri, itakutoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Nilikuwa nagombana juzi na dada mmoja wa ofisini. Kuna harusi ya rafiki yetu ofisini mwezi huu. Halafu anapambana kutafuta nguo ya kuvaa. Kamuuliza, mbona unapata pressure sana? Unahangaika nguo ya siku hii? Utumie karibia laki na huo ujinga dada. Huna kiwanja, hujajenga, hujaolewa, huna maisha. Acha huo upumbavu. Vaa nguo ambayo mwili wako inakaa. Nenda kwenye harusi. Usitake kushindana na mtu. Muda wa kushindana na watu wewe saizi bado. Bwana asifiwe. Unajua watu watakuja wamependeza. Ngambia my friend, muda wa kushindana na watu wewe saizi bado. Kwenye magari yao wanaingia na manguo ya 150,000, 120,000. Acha hao aje nayo. Muda wao sawa kushindana. Uchumi wao unaruhusu. Wewe uchumi wako wewe watia mchuzi pangu pakavu, unataka kuvaa nguo ya 70,000 ili umsaidie nani sasa? Nguo yenyewe ya harusi ukivaa siku moja huwezi kuvaa tena. Huwezi vaa kanisani, huwezi vaa popote. Yaani huvai tena popote, inakusaidia nini?
Wao wanakuona ueleweki, wewe wao ndio ueleweki. Wewe unamtukuza Bwana, nyama na wewe umekula, wali umekula, soda umekunywa. Kwanza wamechelewa kukutoa, wamekutoa saa 8 za usiku. Na wewe unajiona mjanja wakati watu wamekulisha saa 7 usiku chakula. Yaani wao ni wajanja kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo wanateseka kwenye ndoa zao, sio kwa sababu Mungu anataka wateseke, hapana. Umeingia kwenye ndoa kwa kumtoa mtu mwingine ndio ukakaa wewe. Yule uliyemtoa kama ndo ilikuwa halali yake akae pale, kwa hila zako ukafanya kila hila unayoijua wewe, ukamtoa kwenye hiyo nafasi. Kweli umefanikiwa kukaa, kweli umetupigisha kadi, kweli wali tumekula na kuku zimelika, lakini my dear, huo moto unakutana nao saizi huenda ni maombi ya yule uliyemtoa ananung'unika. Okay, inawezekana na yeye ameolewa, kule alikolewa anapitia mateso, mateso anayokutana nayo akikumbuka huyu unayeishi naye sio ni yeye takiwa kaa naye. Wewe Mungu nisaidie. Yaani mimi shangwe ndio amenisababisha nimeingia huku, Mungu nisaidie. Ndio yale maombi ya mwenye haki. Kazi ya pili ya laana, tutoke. Tuachane na hiyo nafasi kwanza, tatugombanisha hapa, msije mkakuta kila mwaka mnasema tusubiri tukipata nafasi tutakualika tena, msije mkashangaa mnialiki tena. Bwana asifiwe. Au mnamwalika tena Joel, sasa tunaomba usimtume Fungo. Sasa ana chaguo jingine nje na mimi, ndio shida iliyopo. Bwana asifiwe. Si umeona kidogo anajaribu kufanania fanania. Haleluya, piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kazi ya pili ya laana, na uzuri hili somo nawafundisha ni la kwake yeye, sio langu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili ya laana, inapoteza uwezo wa kuzalisha. Laana ikiingia kwako, uwezo wako wa kuzalisha unaondoka. Tunarudi pale pale, angalia. Ulikuwa una uwezo wa kufanya biashara, una uwezo wa kufanya kazi. Laana inapoingia, nguvu yako ya kuzalisha inapotea. Nguvu ya kuzalisha ikipotea, nini kinazaliwa kwako? Roho ya majungu inaingia mzigoni. Roho ya majungu ikiingia mzigoni, kila siku utawasema wanaofanikiwa. Wewe ukiona umefikia level ambayo kila tajiri unamwona Freemason, kila mwenye hela unaona mchawi, kila mwenye fedha unaona hafai, zalisha, hauwezi kuzalisha. Kwa nini uzalisha? Kwa sababu laana imeingia ndani yako, imepiga eneo lako la uzalishaji. Kwa wale wanazalisha, unaona kama wanatumia dawa. No, hawatumii dawa. Nilikuwa naongea na mchungaji mchana wa leo, tukiwa tunakula pilau, wali, kuku na nyama ya mbuzi. Huko tulikokuwa tumeenda. Bwana asifiwe. Kuna kakitu tukawa tunajadiliana, nikamwambia mimi utajiri. Sasa kuna watu kwa tunawataja majina, sitaki kutaja majina yao. Nikamwambia mimi utajiri kama wa fulani siutaki. Bwana asifiwe. Sifanyaje? Una utajiri tunajua, una magari tunajua, una majumba tunajua, alafu wewe maisha unayoishi, mara uvae vindala vieleweki, mara uvae vinguo hata vijulikani, kigari unachotembelea yani chenyewe kimkweche mkweche, kipo kipo tu, lakini tukikaa hapa unasema magari yako 10, 15, una majumba ya kutosha, unaonekana una hela. Mbona hela hazikusaidii wewe? Tajiri gani huo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni tajiri, watu wanakujua, lakini unaishi maisha ya tabu. Okay, kwenye kutafuta kweli teseka, kwenye muda wa kazi kweli tukuone umevaa nguo za kazi, hamna shida, lakini ukitokezea na mchuma wako hivi unaendesha gari, yani hata Wanaume kama ni mwanamke, hata wanaume wakuona sasa, yes, kweli hapa tunamsalute. Gari ya milioni 50, wewe una magari ya milioni 100, 200, wewe unatembelea kigari cha milioni 12 na chenye hata kina PO box wala anwani. Be. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo sasa hivi wewe unataka kunishauri mimi kuhusu uchumi na biashara, unanishauri nini? Mimi ambaye sina gari nikivaa naonekana wa maana kuliko wewe mwenye nini? Mwenye utajiri wako. No, nikamwambia mchungaji, mimi napenda utajiri wa Waarabu. Waangalie Waarabu, wanakula vizuri, wanalala pazuri, wana magari mazuri, wako vizuri, yani wanaeleweka. Mwarabu ana hela, unajua ana hela. Hana hela, unajua ana hela. Mbongo hana hela lakini kakaa kama vile ombaomba na yeye. Nini? Laana ya uzalishaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Laana ya nini? Ya uzalishaji. Tunaenda pamoja. Sisi tushazoea mtu mwenye hela tunajua anavaa nguo nzuri za gharama, piga suti zinaeleweka. Wewe unakuta mtu ana hela akapiga koti la suti limechoka choka, yani suruali na yani ni sawa suti ndio, ila sasa suruali muda iliyofika ina rangi yake, koti ina rangi yake, chini ana masendo mchaga. Masendo mchaga unajua? Amevaa masendo anatembea hivi. Yaani unasema my friend, basi hata tuone basi hata kaushuhuda. Tukikuangalia hivi tuseme kwa kweli tunapenda maisha kama ya fulani. Ndio hujaweza kutuambia, usinione tu hapa nimekaa hivi. Mama tukikuona hivi unasema kwa kweli sawa, yani sawa, haujapendeza kihivyo, lakini kuna muda ukiamua kutokelezea, ukiamua kuonekana, yani tunaona maisha yameenda yamenyooka. Hela zako sio za uchoyo. Tukija hapa kanisani sio tuna kitu kana tunahangaika. Na wewe una hela umekaa tu unatutizama hivi. Tunahangaika na wewe unakaa tu. Una laana ya nini? Ya uzalishaji. Unazalisha lakini unachozalisha hakimsaidii Mungu chochote. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana imekaa pale juu. Bwana asifiwe. Hata kama basi okay, wewe huwezi kuvaa vizuri, tusaidiage basi wengine tuvae vizuri. Bwana asifiwe. Njoo muulize mchungaji, tunasema na mafuta ya mchungaji, gari ya mtumishi imekaeje? We apeleke gari sheli, basi mpe hela. Si unaona tabu kumpa hela hata kama wewe? Mwambie peleka gari yako sheli, wakujazie mafuta full tanki, biashara imeisha. Mtumishi unaenda wapi? Mimi sijui. Wewe umaliza sehemu na yeye, haya peleka gari yako pale sheli, waweke mafuta ijae, tunakuaga vizuri. Yaani ukitoka sasa kwa kweli ule usharika una watu wanatoa. Mchungaji hapa mpaka mchana siku anasema taa yangu imevunjika pale, sio gari ya usharika inawezekana, lakini taa yangu imevunjika. Yaani mnasubiri gari lipige harambee. Laana ya nini? Ya uzalishaji. Kitaa si cha 100,000, si 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Taa unazijua mchungaji, taa ziko kwenye V8, kile cha kwao kitaa. Na Bwana akunyanyue mwakani uwe na nje na Noah. Sio tu useme amin na hakikisha na hiyo gari inapatikana nje na Noah. Jina kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata mimi nilianza na KST. Siku hiyo tumeenda na KST Makete. Kanahangaika kupandisha milima ya Ipelele, wale walioenda Ipelele. Sasa kagari katakuja kutuua. Mungu tusaidie mwakani basi tupate gari, gari linaeleweka eleweka hata ukienda nalo kijijini inaenda. Hii ndinga yangu hii hakunaga poli haiendi. Juzi nimekutana na mtu mmoja akaikuta hiyo gari imetoka polini imechafuka, ananiambia mtumishi, we hali unapeleka kijijini? Nikamwambia nilinunua kwa ajili ya vijijini, sio kwa ajili ya mjini. Gari ya kutumia hapa mjini bado haijaja. Kaa kwa kutulia. Haleluya. Hii kwa ajili ya wapi? Vijijini.
Haleluya. Kwa sasa hivi tunavyoitumia hapa mjini sio mbaya, tunafoji matumizi kulingana na maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Nini ni kazi ya laana? Nilimfurahia mama mmoja. Tunatoka kwenye semina hapa juzi. Hivi juzi. Ilikuwa juzi. Juzi tumepita kwake. Tumekuta ashabadilika, sio yule tuliyekuwa naye kanisani. Kashaingia kwenye kazi yake. Hayuko na anapambana na mapumba yake pale nje, anasukuma anaenda hivi huku anaongea na simu. Nikasema yes, hii ndio kitu inatakiwa. Pambana, akimaliza hapo akitokelezea safi kabisa. Nini roho ya kufanyeje? Ya kuzalisha. Maidia wewe hata pumba debe moja debe mbili unalala mpaka saa 6, unaongea na simu masaa 10. Wewe una mpenzi. Hii kitu vijana tunatakiwa tuombe sana. Una mpenzi mnaongea naye masaa 4 5, my friend, mnauziana kiwanja. Yaani simu ya maskini pastor iko busy kuliko simu ya mwenye hela. Roho inaua nini? Laana inaua roho ya nini? Ya kuzalisha. Kama tutaongea masaa 3 4 kwenye simu, niongee kifurushi cha dakika, kile kinakaa kichache, sio kifanya kujali kumbuni, yani kumjali maskini aendelee kuwa nini? Maskini. Tafuta kifurushi kinaeleweka, dakika 10, kuna watu wako 10 umeongea nao, imeisha. Fanya kazi, zalisha, piga kazi, leta sadaka, vaa vizuri, jenga nyumba ya maana, nunua gari ya maana, tokelezea kwa Yesu kinaeleweka, mfukoni zipo, uwepo unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio ile naambiaga mara zote, unafika mahali unaanza kuhisi unatafuta mistari ya Biblia kuwasema wenye hela kwa sababu wewe una. Unapewa nafasi ya kuhubiri, unaanza kusema unajua si kusuka, si kumefanya nini, si kenda karudi. Acha hiyo roho ya umaskini, tafuta hela. Tafuta hela, nenda saluni, kaa pale wakutengeneze kitu kinaeleweka. Yaani Jumapili hii umesuka nywele zimetokelea huko, Jumapili inayofuata zimelalia kule, Jumapili nyingine saa shangwe mwenyewe kasuka. Sembuse wewe. Nini? Laana inaua roho ya uzalishaji. Mimi nawaambiaga mwaka sisi nilikuja mwaka juzi, sio mwaka jana. Mwaka jana. Nilikuwa mwaka juzi, nilikuwa naambia wachungaji, nikamwambia sikiliza. Leo hii mchungaji ana staff. Na hili niwaambia hata pale Cathedral siku moja. Waka mind kweli wachungaji. Mchungaji ana staff. Hana hata kwa kwenda. Yaani yupo tu. Yaani anakuwa na hali mbaya kuliko alivyo mchungaji. Unaanza kuuliza wakati wa uchungaji wako ulifanya wapi na wapi? Nilikuwa mchungaji Kigamboni. Nilikuwa mchungaji Mkimbizi. Nilikuwa mchungaji sio Mlandege. Sasa namuuliza, hivi hizi sharika zote sio Mungu anakupeleka ili ukafanyaje? Ujue wa Kristo au? Wakati mwingine Mungu anakupeleka kwenye fursa, anaambia sikiliza mwanangu, nimekuweka hapa, kaa tulia, kula kiyoyozi, jenga. Unatoka pale hujajenga. Wewe nini? Muda wote tu umekaa ofisini, hutembelei wa Kristo, hutembelei wa sharika, hawatakupa hela. Bwana asifiwe. Yaani kama utembelee wa Kristo, hela hawakupi. Wakristo wanampaga hela mchungaji anayewatembelea. Nakueleza ukweli. Sisi Wakristo, mchungaji anayekuja kututembelea, hela yetu atakula. Anatuombea, hela atapata. Huombi. Hatutakuja kukuona hapa Jumapili. Bwana akae nanyi, akae na roho yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja nikueleze kitu. Ngoja nikueleze kitu. Kuna mwaka alienda kufanya huduma Tungamalenga. Mchungaji Msigwa alikuwa ameshahama. Alikuwa ameshaondoka Tungamalenga. Mpaka ukienda leo Tungamalenga, jina la mchungaji Msigwa unalikuta. Na mtaniaga naambiaga mchungaji, sasa kule Tungamalenga hama, kwa sababu bado hajahama Tungamalenga. Bwana asifiwe.
Nenda sawa. Na mimi siku akistaafu hana nyumba nitakuja kumcheka. Ndani ya mchungaji Msigwa, jina lote la Tungamalenga yani mpaka leo hujajenga kwa jina nilosikia Tungamalenga. Maana ukienda Tungamalenga leo ukiulizwa wakulima wakubwa wa mpunga 10, Msigwa yumo. Nini? Roho ya nini? Ya uzalishaji. Nawaambiaga Wakristo, my dear friend, sikiliza. Inawezekana unamtafutia mtoto wako kazi kila siku na unaomba Mungu akupe kazi, alafu hapa kanisani pana tajiri yupo, hana roho ya kwa nini, utajiri wake hauna mashaka, halafu ukimuona hivi ana roho ya ukarimu. Wewe umempa jina, umemuita Freemason, umemweka pembeni. Huenda huyo ndo ana nafasi ya mtoto wako ya kazi. Okay, huna mtoto anayetaka kazi, unajua anafanyaga biashara, nenda kaa pale, jiulize, kaa muulizie vizuri, pata taarifa za kutosha. Hivi leo hii dada Salome nisaidie, we mwenzangu unafanyaga biashara ya mahindi, naomba unisaidie, kwani inakuwa kwaje? Nyinyi sembe mnamuuziaga nani? Mbona si hatujazoea kuonaga watu wananunua sembe? Nyinyi sembe mnamuuziaga nani? Atakupa, sio mchoyo, atakusimulia. Akikueleza unamwambia okay, mimi hiyo hela uliotaja sina, mimi nako kalaki. Kwani kalaki hivi mifuko vingapi? Hivi mifuko basi ukienda kalaki kangu waka hapa, basi niuzie pumba, na mimi nauza pumba kama wewe. Tembelea wafugaji wa nguruwe mtaani kwako, waambie mimi nauza pumba, pumba yangu mimi nimechanganya kidogo na mashudu, pumba yangu naiombea, pumba yangu ina upako, nguruwe wako wakila wananenepa. Nini? Wewe umekaa tu hapa kila siku na mgoja Bwana. Unamgoja wapi? Kazi ya tatu ya laana na ya mwisho kwa leo, maana ile somo halitaisha, bado kuna makaratasi mengi kweli. Kazi ya tatu ya laana inakuingizia hali ya uhitaji na ya umaskini. Ukilaaniwa unajikuta una hali kubwa sana ya nini? Ya kuwa muhitaji na kuwa maskini. Unatamani kuonewa huruma kila wakati, unatamani kuonewa huruma kila muda. Yaani ukiona hivi watu unatamani watu wakuonee huruma. Ukiona hivi unatamani watu wakae wayajue mateso yako, wayajue masikitiko yako. Ukiona wewe unatafuta kuonewa huruma, jua umeshafika kwenye stage ya laana. Hiyo ni laana, unaonewa huruma hiyo uhitaji. Hamna mtu akukuonea leo huruma. Sio tunakaa kwenye vikao, tunakaa kwenye vijiwe, tunaanza unajua hii serikali, hii serikali. Wewe ukiona umeanza hayo malalamiko, my dear friend, wewe una biashara kufanya na serikali, unailaumu serikali kwenye lipi? Hiyo ni roho ya ulaana ya umaskini na kujia. Ndio maana kila kitu unatafuta mahali pa kusingizia. Kwa nini uendelee? Au unajua serikali. Kwa nini leo ujala? Au unajua serikali. Kwa nini hujavaa nguo nzuri? Au unajua serikali. Kwa nini hujaenda shule? Au unajua serikali. Okay, hao wanaosoma shule nzuri wanaishi serikali tofauti na ya kwako. Bwana asifiwe. Kila nini? Laana imeingia, inakupa hali ya uhitaji. Unatamani kama vile na wewe jina lako lingekaa kwenye TASAF, na wewe uitwe kaya maskini, waanze kukusaidia. Mimi naambiaga watu nikikaaga siku kwenye TASAF, unakuja mtu unakuta analalamika, ana nguvu zake. Naambiaga wewe hiyo ni laana, anza kukataa kupewa hela ya bure, anza kukataa. Au unajua serikali hamna, kataa, ni laana. Na kuna wengine mmekaa hapa, mna wazazi wenu wako vijijini wanapewa hela za TASAF. Baidia, unakaribisha laana kwenye familia yako na kwenye ukoo wako. Anza kumwambia Jehova hapana, mama nenda kajitoe kwenye TASAF. Anapewa siku kwa miezi mitatu, si shilingi 20,000 na ngapi ya mateso na masimango na manyanyaso, akalishwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ambayo si sign hiyo hela wewe mwenyewe ungeweza kumpa maidia. Nini? Laana imeingia. Sasa upige magoti, wewe baada ya kuweka magoti unataka vaa viatu yako. Viatu vyenyewe hivyo sasa hivi viachakaa, maana vina umri wa mtoto kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Inakutengenezea hali ya nini? Uhitaji na umaskini. Ndio kazi nyingine ya laana. Najikuta kwa maskini sana. Natamani watu wakuonee huruma.
Hakuna huruma siku hizi my dear. Siku hizi kuna mtu anatakiwa amke asubuhi na mapema akapige kazi, amalize kupiga kazi, apate hela zake, atokee mjini aende akanunue vitu. Mimi nawaambiaga watu, hii biashara kununua vitu vya mtumba ifike mahali tuseme imeisha. Yaani wewe nguo mtumba, kiatu mtumba, soksi mtumba, suruali mtumba, sketi mtumba, nguo zako za ndani zote mtumba. Unajua hiki mtumba hiki kinakaa hamna. Hiyo ni hali ya umaskini. Kama wanaenda madukani na wewe tokelezea dukani, kachague huko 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 dukani, kachague na wewe. Au unajua ukivaa cha dukani kinakuwaga viko vingi, mnakuwa sare, kwani kuna shida gani? Mbona unavaa sare ya chama na ulalamiki? Unavaa jezi ya timu fulani na ulalamiki. Unavaa sare ya kwaya. Roho ya umaskini imekukaa. Jumatatu unavaa sare hii ya kwaya, Jumanne sare hii. Nguo zako unazovaa sare za send off na harusi na ulalamiki. Shida ni nini? Ila nguo dukani, unajua zinakuaga sare. Nani kasema? Bwana Yesu asifiwe. Roho ya nini? Ya umaskini. Na Biblia inasema hivi, ukiwa maskini ukaishi miaka mingi, alafu maisha yako yote yakawa ya mateso, siku ukafa ukakosa maziko, heri mimba iliyoharibika kuliko wewe. Ndio Mhubiri anaposema heri mimba iliyoharibika kuliko. Unajua kukosa maziko maana yake nini? Yaani wewe siku ya msiba wako waliokuja ni wanaseli wenzio, ndio waliojitahidi kuja, na vile mwenyekiti ametumia nguvu kubwa kusukuma watu angalau waje msibani. Wewe umekosa maziko. Kwanza msiba wa maskini ni mfupi sana. Ibada inaishia nyumbani. Tunahubiri kidogo makaburini, tumekufikia, imeisha. Msiba wa mwenye hela, kwanza kuna salamu. We salamu anakusalimia nani? Tafuta hela siku ya msiba wako watu watoe salamu. Alafu msiba wa tajiri usio kwa una haraka. Msiba wa tajiri haunaga haraka. Tukija hapa kanisani tunaweza tukakata masaa matatu na hakuna shida. Na hakuna kuuliza. Watu wanakaa huko nje, hamna anayelalamika. Umeenda kwenye msiba wa tajiri, watafunga biashara zao, hakuna anayelalamika. Watakuja hapo, watatulia, ataanza kionza kwanza ataanza mzee mwinjilisti, mzee wa kanisa amkaribishe mwinjilisti, mwinjilisti amkaribishe katibu, katibu amkaribishe mchungaji msaidizi, mchungaji msaidizi amkaribishe mchungaji kiongozi, kama kuna uongozi wa dayosisi, yani vate protocol masaa matatu na wote tumetulia na hatuna shida. Fanya hiyo kitu kwenye msiba wa maskini. Hey, wewe tatolewa mbio. Nanaelewa vizuri. Bwana asifiwe. Msiba wa maskini hauna hata wosia. Anamuhusia nini? Ameacha nini? Bwana asifiwe. Tafuta hela, kuwa na hela kiasi ambacho siku unakufa, inawezekana nyuma umekufa unaacha ugomvi. Watu wanagombana nini? Wanagombania mali. We umeacha. Sio watu wanakufa wanaanza kugombania. Unajua hakuna, wasigombanie jina, watu wagombanie mali ulizoacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefikia hiyo level, kataa laana inayokuvutia kuwa nini? Kuwa maskini. Na shida ya maskini pastor ni moja, tukikutana tunafarijianaga sana. Ndio maana tunatiana ujinga, tunaendelea kuwa maskini kila siku. Tufike mahali tutengeneze ukaribu na matajiri. Kwanza matajiri hawana muda wa kukusema wewe. Huo muda hawana. Maskini ndio tunasemana. Maskini ndio tunakaga vikao. Maskini ndio tuna vikao vya kusemana. Muulize mchungaji, ukiona mchungaji amekaa kwenye kikao cha usharika, amefika kwenye kikao cha halmashauri ya ushirika, kikao kimeanza saa 3 asubuhi, kimeisha saa 12 jioni, hicho kikao cha maskini watupu. Hicho kikao cha maskini. Tajiri huwezi ukamweka saa 3 unakuja kumtoa saa 12 jioni. Hawezi.
Tajiri anajadiliana mchungaji, shida ni nini baba? Tuna ujenzi, nyumba ile haijaisha. Nini kinatakiwa mchungaji? Go straight kwenye point. Tunatakiwa nini? Inatakiwa mifuko 20 ya simenti, haina shida, mtakuja kuchukua kwangu. Ajenda nyingine mchungaji, twende jingine. Unajua pale kanisani, tukisema vile mchungaji, hiyo fulani atamaliza jingine, masaa mawili kao kimeisha kwao. Maskini tukute kwenye kao. Katibu amesoma mapato na matumizi, kuna ka 5,000 akaeleweka litumikaje. Katibu, naona kuna hesabu hapo, sio mmekosea. Pale ukitoa naona inabakia 5,000. Sijaona kwenye mtiririko ile 5,000 huku iko wapi? Tunaweza tukakaa masaa 6 tunatafuta 5,000 ilikopotelea. Na anajua katajibu sasa, sikiliza, katibu 5,000 hii hapa, weka hapa. Blaza umeelewa ilikopotelea? Imeisha, twende ajenda nyingine. Roho ya nini? Ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri hawakai vikao, my friend. Ukiona tajiri amekaa kao kirefu yuko TRA anajielezea. Wapunguziane nini? Kodi. Bwana asifiwe. Wapate msamaha wa nini? Wa kodi. Jambo la mwisho, tajiri hakai sana pia kanisani. Tajiri hakai sana wapi? Kanisani. Tajiri akija kanisani, ameombewa, amemaliza, ameacha mzigo wake madhabahuni. Mambo mengine yote Mungu atakuta kwenye nini? Kwenye ule mzigo alioacha. Wewe sasa. Nataka nipate muda wa peke yangu na Mungu. Muda wa peke yako na Mungu, my dear, unataka kutoa wapi? Nipate muda wa peke yangu na Mungu. Nahitaji faragha na Bwana. Wewe katafute hela. Bwana asifiwe. Katafute nini? Faragha na Mungu itafute saa 7 za usiku, saa 8, saa 9. Masaa yako mengi sana. Usitafute faragha na Mungu saa 4 mchana. Usije hapa saa 9 unakuja kutafuta faragha na Mungu. Usije hapa huo muda kafanye kazi, muda wa jua linawaka, Mungu akakuwekea mwanga ili ufanye kazi. Kakupa masaa 12 ya kufanya kazi. Faragha na Mungu kwenda nyikani, njoo saa 2 usiku umeshakula, umeshashiba, kaa hapa kwenye magoti, gonga maombi mpaka saa 12 asubuhi, ukimaliza nenda kafanye kazi. Bwana asifiwe. Ukiona uwezi, jambo ni jepesi tu. Chukua bahasha, jaza mzigo, njoo nao. Mungu, matatizo yangu yote kwenye bahasha, weka hapo. Kimaliza Mungu atasoma. Akiona ule mzigo anauliza, kwani Sulemani alifanyaje? Sadaka yake ya kwanza Sulemani. Unajua msome Biblia vizuri. Sulemani alivyoenda Gibeoni, akaomba kidogo, akamaliza, akaitisha sadaka ya kutosha. Akamwambia hii sadaka mpeni Mungu. Afu Sulemani akaondoka zake akaenda kulala. Usiku Mungu kaona ile mzigo, wewe huyu aliyeleta hii sadaka yuko wapi? Dunia nzima tangu nimeumba hakunaga mtu amewahi kuletea sadaka kama hii, nyingi hivi, sio bora, nyingi hivi. Ubora achana nayo. Yaani maana kuna kondoo maelfu yalienda, kuna mbuzi maelfu yalienda, kuna kondoo maelfu yalienda. Sadaka ya kueleweka. Mungu akamwambia Sulemani, akamwambia my dear friend, sikiliza. Kwanza mimi sikujua unaitwa nani? Sulemani. Akasema okay, wewe ndio unatakiwa kuwa mfalme. Baadaye yule aliyejiapisha kule. Wengi hawajui Sulemani sio mtoto wa kwanza wa Daudi, kama ulikuwa hujui. Kumbuka, ngoja kwanza taratibu nikuchanganye kidogo ninavyomalizia. Kumbuka Daudi, juzi nilikufundisha, wakati anataka kumpiga Goliati aliuliza atafanyiwa nini atakayempiga nani? Ofa ya kwanza alikuwa anapewa nini? Mke. Unaona vizuri eh? Alibishabisha, lakini baadaye alikuja alimpata yule mwanamke akazaa naye. Sulemani ni mtoto wa mke wa Uria yule mwanajeshi ambaye alizaa naye mtoto wa kwanza, Mungu akamuua. Baadaye Sulemani yule jamaa alivyokuja akafa, Sulemani akaoa kabisa yule mwanamke, akawa mke wa pili. Nakumbuka eh? Akazaliwa Sulemani. Kwa mujibu wa utaratibu wa kwao, anayetakiwa kurithi ufalme ni yule mtoto wa kwanza ambaye sio Sulemani. Daudi alipokufa, yule mama mke wa kwanza, Yesu pia alitoka kwenye familia ya kifalme. Anajua bwana mwanangu ndio atakuwa nani? Mfalme. Wakaenda Yerusalemu wakajiapisha. Wakati wamejiapisha, Sulemani ili kuondoa ugomvi alienda Gibeoni. Alipofika Gibeoni akasema, bwana mimi ugomvi na mtu sitaki, ufalme wenyewe kwanza hata sijui unafananaje. Sasa ugomvi kama wa mzee siwezi.
Kondoo ziko ngapi? Leta zote, ingiza humo kanisani. Mbuzi ziko ngapi? Ingiza humo kanisani. Ng'ombe ziko ngapi? Ingizeni, mpeni Mungu, mwambieni nimetoa sadaka. Na ngamia za kutosha. Kaenda kulala. Amelala, Mungu anamfuata yule, wewe bwana mdogo, sikiliza, unaitwa nani? Sulemani. Unatoka wapi? Wewe ni mtoto wa Daudi. Ndio nilikuwa nakutafuta. Ndio umeleta ule mzigo pale kanisani? Ndio. Aya, niambie unataka nini? Kwanza wewe ndio utakayekuwa mfalme, niambie unataka nini? Ndio Mungu Sulemani anamwambia, Bwana, mimi nipe tu hekima na adili kama unataka niwe mfalme ya kuongoza hawa watu. Mungu anamwambia Sulemani, acha ujinga. Ukiwa na hekima na adili na maarifa, hela una. Kiongozi asiyekuwa na hela atawaonea watu wake sana. Akamwambia vyote nitakupa, afu na mzigo nitakupa. Yaani na hela utafanyeje? Utapata. Sulemani akatoka pale safi, roho nyeupe. Ana juhudi zake Yerusalemu. Sasa akaenda akaapishwa vizuri, akapakwa mafuta safi, akawa na mzigo wa kutosha. Shida tu alishindwa kutumia. Yaani alikuwa na hekima, akawa na wanawake wengi. Bwana asifiwe. Nini? Mzigo. Chukua bahasha yako ya sadaka.